Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Jumanne, Julai 27, 2021. Na kukaribisha katika tafsiri hii ya tafakari ya neno la Mungu inayotokana na Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Hivyo basi nakushauri hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema shauku inayolazimisha mabadiliko. Neno letu la msingi linatoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, tafsiri ya Amplified Classic. Nalo linasema maombi ya dhati ya moyo yasiyokoma ya mtu mwenye haki yanaleta uwepo wa nguvu ya ajabu, nguvu kuu katika utendaji wake. Au katika tafsiri ya kawaida kabisa ya Biblia yetu ya Kiswahili neno linasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kila aina ya mabadiliko mazuri, mabadiliko chanya unayoyatamani kuwa nayo yanawezekana katika jina la Yesu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiangalia maandiko utakuta mifano ya watu waliokuwa wametamani kwa shauku kuu kuwa na mabadiliko na kile walichokifanya. Wewe pia unaweza kujifunza walichojifunza na kuchukua hatua kama walivyofanya na kupata kile walichokipata. Mchukue Hana kwa mfano. Kwa miaka mingi hakuwa na mtoto mpaka alipoamua kuwa lazima apate muujiza. Alikwenda katika nyumba ya Bwana, akaanguka kifulifuli mbele za Mungu na kuomba. Akaweka nadhiri na akashinda. Unashawishiwa kwa nguvu kiasi gani kubadilisha hali yako kifedha? Unashawishiwa kwa nguvu kiasi gani kubadili hali yako kiafya? Unashawishiwa kwa nguvu kiasi gani kuingia katika kiwango kingine na uzoefu mpya usio wa kawaida katika maisha yako ya kila siku, katika huduma, taaluma yako, biashara au hata elimu? Mafanikio na maendeleo katika eneo lolote lile yanahitaji kanuni rahisi na za msingi. Mojawapo ni kuwa na shauku kuu yenye kulazimisha ndani yako. Acha shauku yako iwe na nguvu ya kutosha kukulazimisha kuchukua hatua za muhimu na sahihi. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 29, tunaona mfano mwingine wa nguvu wa kuweka katika vitendo shauku ya mabadiliko. Ni habari ya mwanamke mwenye kutokwa damu ambaye baada ya kupata shida kwa miaka 12 aliazimia moyoni mwake kupokea muujiza wake. Akiwa ameshawishiwa kwa nguvu ya shauku yake kuu, alijipenyeza kwa nguvu katika umati wa watu uliokuwa hauwezekani kumfikia Yesu. Akavunja taratibu na sheria zilizokuwa zinamzuia kukutana na watu wengine. Kutokwa damu alikohangaika nako kulimfanya kuwa najisi. Hivyo aliingia hatari ya kupigwa mawe hadi kufa kama angekutwa hadharani, kwa kufuata sheria za Kiyahudi za wakati huo. Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 15 mstari wa 25 hadi 27. Hata hivyo, shauku yake ya kutaka kuwekwa huru kwa ajili ya uponyaji wake vilimlazimisha kuchukua hatua na kuiweka imani yake katika matendo, na akapata muujiza wake. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23, Yesu alisema, yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo haijalishi uko katika ngazi gani katika maisha yako leo, yote yanawezekana. Liweke neno la Mungu katika vitendo. Iweke imani yako katika matendo. Uwe na uhakika kabisa kuhusu matokeo unayoyataka na itakuwa hivyo. Maombi. Asante mpendwa Bwana. Asante Baba kwa maisha yangu ya ushindi katika Kristo. Mimi nimefanikiwa. Ninatembea katika ushindi. Hekima ya kimungu na utawala wa Roho Kwa sababu imani yangu iko hai na ninaona na kuishi kwa nuru ya kweli ya neno lako. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu, je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 32 hadi 33 neno linasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki na walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Pia angalia kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 29. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.